Anapokuwa amefariki mmoja wetu akaenda kuzikwa akatiwa katika mwanandani, baada ya kuwa amemaliza kumfukia, huwa watu wanaondoka. Maiti yule husikia vishindo vya watu akiondoka. Maiti huyu ikiwa ni muumini, basi swala zake huwa zinakaa upande wa kichwa chake. Watakuja malaika wawili. Malaika wale watataka kumwadhibu mtu huyu, lakini swala zake zitamtetea, zitawaambia malaika wale hakuna sehemu ya kuingilia. Watakuja upande wa kulia, watakutana na saumu. Saumu zake zitamtetea, hakuna sehemu ya kuingilia. Atakuja upande wa kushoto, atakutana na zaka, zaka yake itamtetea, hakuna sehemu ya kuingilia. Upande wa chini katika miguu atakutana na matendo yake mema, sadaka zake, mambo yake mema yote alikuwa akiyafanya, pia matendo yake yatamtetea. Mtu huyu atasalimika na adhabu za malaika wale. Ndugu yangu Muislamu, wewe hauswali, unadhani nani atakwenda kukutetea katika kaburi yako? Kaburini kwako utakuwa peke yako, rafiki yako unayemuona hivi sasa hautakuwa naye, anayekushauri mambo ya kipuuzi kaburini ni peke yako, na wewe unamfuata. Anza sasa kufanya ibada za Allah, bado hujachelewa. Allah mtukufu anasema katika Quran, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anamwambia Mtume Muhammad awaambie waja wake wale ambao kwamba wamekithirisha sana kufanya maasi, wamefanya israfu katika maasi, wasikate tamaa na rehema za Allah. Hakika ya Allah anasamehe makosa yote na Allah ni mwingi wa kusamehe. Tutubieni kwa Allah, tufanyeni yaliyokuwa mema ili kaburini kwetu tupate vya kututetea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.